Wetu wa field Pastor Daniel Mvanga pamoja na mama, naamini yuko ama hayuko sijui, ndiye alikuwa wa kwanza kunisalimu hapa. Ukweli nikakumbuka sura nikasahau jina, na uzuri akajitambulisha kwangu vizuri, naamini ameketi mahali fulani hapa hivi. Hebu wasalimu watu wa Mungu, mke wa mchungaji wetu. Asante. Nimeshukuru kwa ajili ya kuja kwenu, nasema na kwa ajili ya ujio wenu. Ninaendelea kujifunza Kiswahili, lakini niligundua Wakenya hata tufundishwe Kiswahili cha Tanzania, tunabaki na cha kwetu, kwa sababu mimi nimekuja Tanzania tangu 89 mpaka leo, miaka 35, kila mwaka mara mbili tatu, kila mwaka, na hakuna mwaka nimemiss kuja. Na uzuri Kiswahili chenyewe kingali kimekwama ni cha Kenya. Pasa rafiki yangu Kimuyu tulikuwa tunakuja naye kila wakati, na tukija naye ajabu ni kwamba alikuwa anaongea Kiswahili, kikikwama anaweka Kikamba. Naambia nyinyi na anaambia washiriki wetu, nyinyi mnajidai mnajua Kiswahili, semeni hiyo maana yake. Kumbe aliongea Kikamba, Watanzania wameachwa wakishangaa, wanasema huyu kaka maneno yake hayadakiki. Na yeye anauliza hiyo kiki ni maana yake ni nini pia. Yaani Watanzania wanatoa ile ya ndani na yeye anatoa ya Kikamba. Tulifundishwa lesson mara yetu ya kwanza tulipokuja kule Manzese, Pastor Mvanga, tukafundishwa kwa wakati wa lesson. Jamaa mmoja anaitwa Mr. Manyaga akatufundisha lesson tena haraka, maneno mengi mazito. Alafu sisi tumekaa pamoja hapo na wake zetu. Baadaye akauliza, nani yako na dukuduku ya moyoni? Tulikuwa hatujasikia hiyo kitu dukuduku, maana sisi tunajua pikipiki. Sasa dukuduku hatukuwa tumejua hiyo ni kitu gani. Na ndipo tulipoulizana tukacheka, akatuona. Ndio akauliza Pastor Kimuyu, mchungaji, uko na dukuduku? Akasema sina duku hata moja. Hata hakujua hiyo duku moja maana yake ni kitu gani. Kwa hivyo Kiswahili cha hapa ni cha ajabu. Na hiyo ni siku ya Sabato. Jumapili tukaenda Kariakoo. Tukaanza kuangalia maredio, tulikuwa tunataja redio ile ni tudogo. Tukaangalia tukaona duka moja nzuri. Tukauliza ilikuwa imefunguliwa. Tukaelezwa bei. Halafu bei ile aliyosema tulikuwa tumeshauriwa kwamba huko ni Kariakoo na wana ujanja wao, usinunue hiyo bei umeambiwa mpaka ubagain. Wakasema bei hii, nasi tukamwambia bei hii. Alipotuangalia na anasikia hata Kiswahili anatushangaa, akasema hamna masilahi. Sisi hatukuelewa hamna masilahi maana yake. Alafu tukaendelea kubagain, akasema hamna masilahi na akatuondokea. Alipoenda kukaa hapo kando, nikamsongea, ndio tukamwambia hata na Pastor Kimuyu alipokuja karibu, tukamwambia enda umuite huyo masilahi tuongee na yeye, maana tulidhani ni masilahi mwenye duka hayuko. Baadaye, maana tulikaa hapo karibu nusu saa tunangoja masilahi aitwe. Kumbe anaposema hamna masilahi anasema ati haina faida akiuza na hiyo bei. Sisi hatukujua na hakutuambia. Nusu saa tumekaa hapo. Kwa hivyo mjinga ni mjinga tu, hata ukimgeuza kama mahindi kwa jiko utamgeuza. Hamna masilahi nusu saa. Saa hizi tunaenda kwa haraka, nataka tuweze kuangalia juu ya family life dakika 10 tu kwa hii, ndipo tumalize hiyo ingine. Hebu tuombe. Jina lako litukuzwe Bwana, tunapolisoma neno, tunapojifunza juu ya maisha ya nyumbani, utubariki. Bariki kanisa lote kwa jumla, naomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. The family life ama family stakeholders. The stakeholders wa familia, wale watu wenyewe ambao tunasema ndio wenye familia ni watatu. Wa kwanza ni baba. Wa kwanza hapa ni baba, ndiye huyu, maana wote ni watatu. The father Ndio anakuwa kichwa cha nyumba, na baba hutawala nyumba miaka 25 peke yake. Wanaume wote wale mko hapa, ningependa nikusaidie mapema ili pia usife mapema. Wewe ndiye kichwa cha nyumba. Mungu amekupatia nyumba utawale, sio peke yako, lakini utabaki kichwa, maana nyumba haiwezi kuwa na vichwa viwili. Hata mwili ukiona mtu ako na vichwa viwili, usikubali akukaribie, jaribu kutoroka ya kutosha, maana huyo si mtu. Mtu huwa na kichwa kimoja na nyumba ina kichwa kimoja. Kwa hivyo mwanaume, wewe ni kichwa cha nyumba, lakini nyumba si yako. Elewa vizuri mwanaume, nyumba si yako. Nyumba ni yenyu, ni yenu nyote, stakeholders, mwenye nyumba, nyote wote mkiwa watatu ni wenye nyumba. Mwanaume wewe ni kichwa, na uelewe utawala wako ni miaka 25 peke yake. Tangu mumeoana, nyumba kabla haujaoa, ile nyumba unaishi kama hujaoa inaitwa kwa Kiingereza house. Uelewe unaishi kwa house. Ukishaoa kuwe na mke, hiyo inaitwa home. Hiyo hiyo nyumba hiyo ndio unasema unaenda nyumbani, you are going home. Lakini wakati hujaoa, you are going to the house, unaenda kwa nyumba. Yaani ni nyumba tu, lakini haina mtu, ni house. Na nataka nikwambie, hata kama umeokoka mara 70 na unabeba hapa Biblia ya Kiingereza na ya Kiswahili, na ikiwezekana Biblia ya lugha ya mama, na uweze kuvaa manguo ya kutisha ya kuonyesha umeokoka, mwanaume, nyumba hiyo ambayo uko nayo na hujaoa, hakuna mwanamke atakanyaga huko. Hakuna mtu wa kukuamini. Kuokoka umeokoka, hata umehubiri kanisani na hata umeimba kama malaika, lakini kwa nyumba yako, hata ubebe Biblia ngapi, mwanamke hata kuamini hata kidogo. Na kama atafika huko, atasimama nje. Wewe ni simba miaka yote, na ukija kanisani ni simba aliyeng'olewa meno, umekuwa tamed na Yesu. Hakuna mnyama wa kuogopwa kama mwanaume. Wale mko hapa hamuna hatia, Yesu aliwaokoa wanaume wote. Haleluya! You are the head of the family, na wewe unatawala nyumba miaka 25. Kwa nini unatangulia kutawala? Ili wakati watoto wanazaliwa na wanasoma, miaka hiyo ni ya kuzaliwa, kulea na kusoma, utiishe watoto, utafute school fees, na ndipo uone mmetafuta makao. After 25 years, watoto waliozaliwa ni wakubwa, wametoka primary school, wameenda secondary, wameenda university, na wengine wameenda kazini, na wengine wameolewa. Maana kama firstborn wako ni msichana na tangu mmeoana ako na miaka 24, na wengine utakuta kama hakwenda university ameenda kwake. Na wakianza kuondoka kama mlizaa watatu na wameanza kwenda, after 25 years, yule anayetawala ni mke wako, ana take over madaraka ya kutawala. The mother, the family drive, she rules for only 25 years, ana take over. Kama ulioa ukiwa na miaka 29 na umetawala for 25 years, by the time unang'atuka madarakani uko na miaka mingapi? Kama ulikuwa na 29, sema uko na miaka mingapi? Lakini wale mlianguka hesabu shuleni msijibu, wacha tuambiwe na mathematicians. Ulioa ukiwa na 29 years, umetawala miaka 25, uko na miaka mingapi? Miaka 54. Angalia mbele after 54 years uone retirement iko wapi. Hauko mbali. Unaondoka kwa madaraka kwa nyumba, na baada ya miaka 6 unaondoka kwa kazi.
Kwa hivyo ndio sababu unaona wanaume hukaa na sura mbaya, wanaume wakiwa na miaka wakielekea miaka 60, na watu wote wakianza kuzeeka hukaa na sura mbaya, maana anapatwa kama hayuko tayari. Mama naye amekaa akingojea madaraka, is a government in waiting for 25 years. Amesumbuliwa na watoto, wamemunyonya maziwa, waliwabeba kwa tumbo, walijisaidia kwa mikono yake, kwa mapaja, aliwaosha kwa beseni, wamekuwa wakubwa. Ametamani kutawala hii serikali, na yule ako na serikali haelewi na hayuko tayari kuhand over. Miaka imeisha, miaka 25, na mzee haelewi. Watoto wamekuwa wakubwa, wote wana communicate na mama. Na wa maana hata wale wako kazini, hata wale wako wapi, simu ikipigwa inapigiwa mama, wewe utaletewa ripoti. Serikali imeenda ukiwa huelewi, na muda usio mrefu unastaafu. Ukistaafu utaenda wapi? Unarudi nyumbani. Ndio unasikia pastor anaposema mchungaji sasa amekuwa rafiki yangu kwa muda mrefu, lakini sasa ni mstaafu. Ni ukweli. Baada ya kustaafu, mke wangu aliniambia karibu rudi nyumbani. Na ukweli nimefundisha lesson hii mara nyingi tukiwa pamoja, na anajua kwamba baada ya 25 years serikali yangu iliisha zamani, na nilijua itaisha. Kwa hivyo nilikuwa tayari ku hand over. Na ukitaka kuwa na amani wakati we baba unatawala your first 25 years, chukua mke wako mfanye makamu wa rais, awe vice wako mnapotawala. Usitawale kimambavu, hapa ni kwako, unatukana watoto, unapiga nani nini. Baba, jaribu kupiga mtoto wakati wote. Ukimpiga kwa hasira, mama ukuambia mara nyingi utasikia akiongea, sasa amesikia, nilikuonya baba yako atakuja, sasa umeona, mwache sasa, amesikia. Hiyo ni lugha ingine mama anaongea huko kando ya kuokoa, na mtoto anaokolewa. Kabla hajapigwa, mtoto alifanya kosa, na alifanya kosa wewe baba ukiwa haupo. Halafu mwenye kuona ni mama, na hakumchapa, na anaambia mtoto, wacha baba yako aje, utaona moto, nilikuambia. Yani mama anakugonganisha wewe na mtoto, kick head on collision. Mtoto anatamani usije, na anaambiwa akija sijui utalala wapi. Katoto kanasikia, na mwenye kuona makosa ni mama, na aliona vile kamefanya, na sasa anachochea vile katalimwa. Sasa anachochea, na baba hana habari. Baba atakapofika, hata kabla hajakula, mama amekaa hapa kando. Mimi nimeshindwa, tutaishije? Mimi hata nauliza hii nyumba ni wanaume wangapi? Unaona sasa fulani, unaona Mudambi alirusha mawe, amevuja nyumba ya watu, ama amepiga mtoto. Mimi nashindwa huyu mtoto atakuwa na tabia gani na atatokea mtu wa aina gani? Hata watu wanauliza nyumba hii kweli ina mwanaume? Huyo ni mzee anawekwa pumzi, anawekwa pumzi kama baiskeli. Baiskeli puf, inaendelea kuchochewa ni mama. Halafu mzee anaendelea kufura, hata kula anashindwa kula. Dakika ya mwisho mzee anaweza kuacha chakula, anachukua mshipi, kuja hapa. Hakuna kitu hata mzee ameuliza, ni ile tu amechochewa. Litoto linakuja hapo na kwa nini ulifanya, kwa nini ulifanya? Kabla hajajibu ameanza mishipi, anapigwa. Katoto kanapigwa, na mwenye kuona makosa na ukubwa wa makosa ni mama. Huyu hakuona, ni pumzi tu amewekwa, amepasukia mtoto. Kumaliza mara moja hivi, anasukuma mtoto, anamwambia nitakuharibu sura, toka hapa. Natoka asiharibiwe sura. Anaenda akilia, akienda huko alafu unasikia Modambi, Modambi, kuja nikutume. Huyo ni mama. Anapea Modambi ndizi. Modambi anapewa ndizi na anaambiwa ati amekuja kutumwa. Naambia hebu enda hapo nje uniletee hiyo kuni iko hapo. Na hakuna kitu, alikuwa anaitwa kwa ajili ya ndizi. Niwauze swali. Nani alikosa?
Ni nani alikosa? Nani aliona akikosea? Nani alipiga mtoto? Nani alichochea mtoto apigwe? Nani alikuwa karibu kuua mtoto? Nani aliokoa mtoto? Nani alisaidia mtoto na ndizi? Nani rafiki ya mtoto? Nani adui ya mtoto? Kuta watoto, kuta watoto. Uikuta watoto pamoja, waambie mtoto, sikia habari imekuja na imekuja kutoka mbali. Baba na mama, mmoja wao atauawa, na mpango ulioko atashikwa leo, baada ya siku 10 atauawa. Nyinyi watoto muamue ni baba au ni mama, maana msipoamua watauawa wote wawili. Amuene haraka. Mnafikiri watoto watasema nani akauawe? Ni baba, maana msaada wako ni gani zaidi ya kupiga yeye kuua? Maana wewe baba unakuja unalete pesa, unalete pesa ya kununua chakula. Mama anaenda sokoni kununua chakula, haambii watoto fedha hizi ni baba alitoa. Kwa hivyo watoto wanajua mama ndio hutoa. Hata hapa Tanzania mnaenda visiting kuona watoto shuleni, huwa mnawatembelea. Na ni nani huenda kuona watoto? Na anabeba chapati na nyama ya kuku, kila kitu, kuku vipande. Katoto kanajua mama mwisho wa mwezi atalete kuku, atalete na chapati na kila kitu. Baba huwa haonekani mwenye shughuli nyingi. Elewa mtoto na wanaume, nikuhakikishie leo, wewe huna watoto. Kila mwanaume uko hapa hauna watoto. Na uelewe mwanaume, wale watoto wako kwako si wako. Wacha ni kuharibu, uende nyumbani ukiwa umeharibika kidogo. Wale watoto uko nao si wako. Watoto wote ni wa mama. Na ukitaka kuelewa, magari iko hapa. Chukua toto, jaza kwa gari toto zako. Toka mbio kali huko, piga kona na uende hivi na hivi. Utasikia watoto wakitolewa pande hii kwenda pande hii, watapiga yowe wakiita nani? Na mama hayuko kwa gari. Wewe uko hapa na hawakuiti. Yaani ndani ya kichwa mtoto na mama walikaa miezi 9 kwa pamoja, kalikula kutoka kwa mama. Wewe mwanaume unapoingia kwa nyumba, elewa umeingia kwa nyumba ya wenyewe. Enda kwa mpango, kaa kwa utulivu, maana mwenye nyumba amekuruhusu ukae, usilete fujo. Ukipewa ulezi kunywa, na ukipewa wali kula kwa utaratibu, na ukiona umepatwa na usingizi amka pole pole, maana mama wakipatwa na usingizi au watoto wadogo anawapeleka, lakini maana we ni kitoto kikubwa hakibebeki, anakuja na kuambia uamuke ukalale. Hapa si kwako. Na ukitaka kujua, hata wazee wanajua. Tembea mkiwa wanaume watatu, mfike kwa ile boma, muingie kwa huyo mzee, halafu mkae hapo. Utasikia mzee akisema, na wenye hapa leo hawako. Wenye hapa, mwenye hapa hawako. Unaambiwa mapema ili kama ulikuwa na mpango wa kukaa jiokoe, maana hii ndume haitapika, na ukikosea uamue kulala ni hasara. Kwa hivyo hata mzee anajua mwenye hapa hayuko. Kwa hivyo nyumba ni ya mwanamke, watoto ni wa mama, na wacha nikuhakikishie ni wa mama. Na wewe mwenyewe hata kama ni wao uliwazaa, uhusiano wako na watoto haupo. Kwa hivyo wakati baba unatawala for the first 25 years, chukua mke wako mfanye vice president, na wewe ukae president. Miaka 25 yako itakapoondoka, mama atake over, na yeye atakuchukua kuwa makamu wa rais. Mukitawala utawala ambao hauna raia. Maana wakati mama anatawala watoto walienda, na wakati mama anapata madaraka anapata akiwa na kiu ya kutawala, lakini mwenye kutawalwa ni wewe tu. Mwanaume peke yake ndio unatawalwa. Na ndio unaona pastor hapa anaweza tangaza watu wote mnapoenda, wanaume wote mubaki. Unaona mama anaambia mume wake, amuka twende. Na amesikia matangazo yote na ameambiwa, anaambiwa na mama, amuka twende.
Unaona mwanaume anaangalia kando na kando, anapitia kwa mzee wa kanisa na mwambia pasta amesema tubaki, lakini mama anataka nimkimbize mahali. Hata anaweza sema kitu yoyote mahali ndio aende. Maana utabakije wakati umeamrishwa? Nilifundisha kule Malindi, Family Life Mombasa, Malindi, nikafundisha. Nikifundisha walikuwa wamekaa kila mtu na mke wake, couple seminar. Alafu ikafika mahali nikawaambia, mtu yoyote aliyeko hapa mwanaume ambao umefinywa na umenyanyaswa na mke wako, wanaume hameni huko wote muje upande huu. Nilikuwa nafundisha vile tunafinyana na kunyanyasana kwa nyumba. Wanaume, wewe ni shahidi, uwe mwaminifu. Kama unaelewa umefinywa katika utawala na mke wako na anakunyanyasa, hama muje hapa. Tena muwe waaminifu, hameni muje hapa. Wacha nikuambie, wanaume wakaamuka, wakahama, wakija, wakaja, wakaja wote upande huu. Mwanaume mmoja akabaki pale ana smile peke yake, ananiangalia, anainama. Nikamwambia, ni wewe peke yako umebaki, haujanyanyaswa na mke wako, ni wewe tu peke yako. Akasimama, kaniambia, pastor ameniambia nijaribu kutoka hapa, nijaribu tu kidogo kutoka hapa. Yaani amekwamishwa mpaka kwa kiti. Ameonywa hata hapo. Alishindwa kuamka. Nikamwambia basi kwa idhini ya mchungaji, hama. Akaamuka haraka, wanaume wote wamecheka. Akija kwa wanaume hata wengine wakaamuka kumsalimu hivi, akaketishwa. Yaani wanaume wamefinywa. Na Mungu wa wanaume asiporudi haraka dunia ni mbaya. Kesho tutakuja kuona ni kwa nini wanaume wanakufa mapema. Lakini for your information, mwanaume unatawala for 25 years, mke wako anatawala for 25 years. Maana nyote mko stakeholders. Watoto wako hawatawali for 25 years, watoto wanatawala until further notice. Maana ukitawala for 25 years uko na miaka 54. Mke akutawala 25 years uko 79. Unaumwa. Saa zote unaumwa. Kama si kichwa ni mguu, kama si mguu ni mikono, kama si mikono ni mgongo, kama si mgongo ni masikio. Hata husikii yenyewe mpaka ugutushwe, tunakuambia, na uko hapo. Husikii, huelewi, matatizo ni mengi. Kwa hivyo watoto wanakuja, wanabeba wazazi, wanatolewa kule polini nyumbani, wanaletwa hapa. Nyumba ya mtoto wako iko hapo kubwa, halafu nyinyi mko hapo kwa servant quarter. Mama ako na nguvu, lakini kamzee kameisha, kameisha kwa mpango. Alipatwa na pressure, akashikwa na kisukari. Sasa kukonda amekonda. Unajua wakati we ni kijana na una nguvu, mabega yako hukaa hivi. Wakati umeanza kuzeeka, mabega inateremuka na koti inakaa kama iko kwa hanga ya sengenge ambayo inakaa hivi. Na unakutwa umevaa nguo inakaa kama oversize. Si kupenda. Watoto wanakutawala until further notice. Kwa hivyo during this period ambao unatawala, mama anatawala, na nataka niwafichulie siri, usikae kama mwiba mwanaume. Mke wako ndio mtu peke yake duniani atakufanya uishi miaka mingi. Na ukisahau hivyo, anza kuonyesha watu mahali unataka kuzikwa, maana utakufa haraka. Ukikosa kuelewa hivyo, fanya mke wako kila kitu. Niliwaambia jana, ukifanya biashara, mke wako ndio your right partner, na ndio partner wako kwa biashara, na hata kwa maisha ndio yeye mke wako. Mama yako alikuchukua ukiwa hauna meno, mdomo ulikaa kama samaki, na hukujua kuvaa, na ulijisaidia hapo. Mama yako akakulea, akakufanya ukatokea mtu wa ajabu. Halafu ulipotokea lindume la mtu linapendeza, mke wako naye akaja, mkapatana, mkatokea watu wawili. Na nataka nikuhakikishie leo, duniani wamama hao wawili ni wa maana kuliko dhahabu.
Mama yako na mke wako. Mama yako akakulea ukatokea mahali. Halafu wakati uko na nguvu na una elimu, baba yako alihangaika kukusomesha, hata akakupa pesa hata nini, lakini hawezi kuosha mwili baba yako. Mama alifanya hiyo. Halafu sasa umekuja miaka ya uzee na umeanza kuisha meno pole pole. Mama yako alikupata bila meno. Mke wako atakuendesha mpaka jino la mwisho litoke, na atakuwa anakupikia ulezi, na anakuunda mume wangu, na anakuambia hutavaa hii nguo, toa. Na ukizoea hiyo, inafika umri fulani hawezi kuvaa nguo mpaka mke wako akuchagulie nguo. Hata wengine wetu sasa naweza vaa nguo, mke wangu aniulize, kwani umevaa aina gani? Shati haiendeshane na hii suti. Hii haiwezi kwenda. Na yeye huwa havai suti, lakini ananionya mapema na ninatoa mara moja. Navaa ile ingine ambayo ataona, na nikivaa namuuliza, na hiyo unaonaje hii na hii? Anaambia hiyo iko sawa. Jaribu kuwa mgumu. Utavaa shati nyekundu na tai nyekundu na koti ya maroon, na utaonekana kikitu kama kimechovywa kwa damu, maana hauonekani kitu chochote. Kwa hivyo kubali mashauri ya mke wako kama unataka kuishi miaka mingi na kuishi vizuri, na watoto wako ndio watakao walea nyote wawili mpaka uzeeni mwenu. Amina. And the last step, the proposals ambao ziko ni kwamba the proposals have a master plan of your life. When and where to go for leave. Ni watu wangapi mko hapa mnaenda leave? Inua mkono. Wale huenda leave kila mwaka mnaenda leave, inua mkono kabisa. Kama wewe huenda leave, inua mkono. Hii raia ingine unaenda mwaka kuanzia Januari mpaka Disemba bila kwenda mahali popote. Gari ikienda bila kwenda kufanyiwa service ina knock engine. Na kwenda leave ni ya maana. Hebu inua mkono kwenda leave. Muko wengi, Mungu awabariki. Huwa mnaenda leave wapi? Nyumbani? Kwa ufupi, ukiona mtu ako leave anabeba familia na unanunua unga ngano na mafuta, unaenda Upareni kwenu nyumbani, ama unaenda Musoma ndio nyumbani, mahali popote unaenda for leave. Ati umeenda leave, wewe si leave umeenda, elewa mapema. Wanaume wote ambao mmeoa, haleluya, Bwana asifiwe. Wanaume mliooa, kwenda leave ni uchukue mke wako na watoto wako na fedha ambazo umesave for 1 week or 10 days, mwende kiziwani mahali, mwende mahali mbali kidogo, muingie kwa hoteli ambayo si ya tabu tabu, mkomba mwiko anapita. Yaani munaenda mahali mutakaa na mke wako, mahali mke wako hataitishwa chakula na mtu, hata na yeye analala mpaka zile saa anataka, munaamuka zile saa mnataka, halafu na wewe umevaa kinyasa na umevaa viatu ya sport. Sasa mko na sports, mnaenda kutembea kwa bahari huko kwa mchanga, halafu mnakuja kucheza cheza hapo na watoto wenu kama ni wadogo wanatamani for 10 days. Uone mkirudi nyumbani mwaka huo wote mke wako hatakuwa mgonjwa, hawezi kuwa mgonjwa. Lakini unamtoa hapa nyumbani unapeleka yeye reserve, mahali ni kwa wazazi tena. Hapa alikuwa jikoni na huko ameenda jikoni tena. Tabu tupu. Na mnatisha watu wa nyumbani ati mumekuja leave na mumeenda na unga pakiti 4, na mkitoka huko mnabeba chakula chao mangunia mpaka gari inakuja imeinama. Ukiangalia wale umepelekea unga pakiti 4 na hiyo chakula yote umebeba, nani ameopiga mwingine biashara? Kwa hivyo the proposal, you have a place where to go. Unaenda, you have in your master plan, unapanga when to go and where to go for leave. Then ya mwisho, where to retire. Where to retire. Usije kustuliwa na waliokuajiri. Jipange mapema, jenga nyumba, a retirement home. Mahali watoto wote wakienda, mtabaki. Usiogope. Na usiogope kama ni kubwa ama ni ndogo, is your retirement home. Siku ingine watakuja kuwaona, watakuja na wajukuu, hawataenda kulala kwa hoteli kwa sababu ya vile kanyumba kamekaa. Maana dunia hii ni ya Mungu. And let me tell you, nikimaliza, life is not a rehearsal. Unaishi tu hivi na hutarudia. Vile tumekuja Dodoma, katika historia yetu milele imepita. Kwa hivyo usipange ati unaishiishi hivi ndio utakuja kuishi vizuri. Utakuja kutoka wapi? Miaka 10 iliyopita, enda nyumbani, angalia picha yako ya 10 15 years, uone vile ulikuwa. Uone picha yako ya miaka 15 iliyopita na ujiangalie kwa kioo saa hii, utagundua kumbe huyu unaona kwa kioo ambao ndio wewe ndiye baba ya huyu unaona kwa picha. Umezeeka ni vile haujui, umeendelea kuisha na huna habari, umeisha. Na uzuri siwezi kujua umeishaje, maana sijakuona, sikuwa nimekuona mbeleni. Lakini ukiwa umeona mtu 20 years back, muonane saa hii, unasema ala, kumbe huyu ni yule Pastor Rusasi. Unasema kumbe kwa nini? Unaona huyu kama ndiye baba wa yule Pastor Rusasi uliona, ameisha. Kwa hivyo jipange, uelewe life is not a rehearsal. Sasa swali ni hili, do you really live? Do you really live or you struggle? Unaishi ama unahangaika? Hilo ni swali uende nalo ukienda nyumbani, unaishi ama unahangaika? Halafu ndiyo hiyo itakusaidia, do you really live or you struggle? Na swali la mwisho, do you really stay or you survive? Wewe unaishi ama una survive? Nataka tufunge na kuintroduce unabii huu. Tumemaliza family life kwa ufupi, na sihubiri kwa hii, maana nilihubiri mchana. Sasa kwa jioni ya leo, wewe mwenyewe elewa mapema kwamba katika maisha, maisha ulionayo haibadilishwi, maisha ulionayo, na hakuna mtu wako na haja na wewe. Kwanza elewa, nisaidie kuambia mwenzako, hakuna mtu wako na haja na wewe. And let me tell you, in this world, hata rafiki yako ukinunua gari akwambia, I tell you, nimefurahi sana umenunua hii gari kwa kiukweli kutoka moyoni. Unafikiri amefurahi kitu? Amekasirika na anasema hata vile huyu anaendeshaga gari hiyo nampa miezi 6 kabla hajaanguka nayo utaona. Yaani ameanza kukuroga na alikula Pasaka Sabato, alikula Pasaka. Duniani watu ambao hawashindani na wewe ni wazazi wako peke yake. Your parents are not competitors and the only people who cannot compete with. Hata ujenge nyumba ya orofa, nasema mtoto wangu Mungu aendelee kumbariki, anatemea mate kifua. Hata wale mmezaliwa pamoja nao watakulaani na wangetamani ufe, hiyo nyumba wauze, na mmetoka tumbo moja. Hakuna mtu ako na haja na wewe milele. Nunua tu kasuti, na hata wajui kama ulipewa, wanakutukana. Mke wako atokee vizuri, hata hao mmezaliwa nao wanaona huyu ndio kikwazo. Mtoto wetu ana mali, lakini mke kisirani. Hata mimi ushindwa alitolewa wapi? Wanaroga, wanamroga bure for nothing. Na ndio mara nyingi mimi waambia watu, hata nikifunga ndoa, kijana unapooa msichana na mnapojipanga, hameni. Biblia inasema muache baba na mama, hama hema uende polini. Mungu akubariki huko nje, na akikubariki, wakati mnapokuja nyumbani, kila mtu anakuheshimu, hata wazee wa kijiji wanakuheshimu. Lakini jaribu kujenga jenga hapo nyuma, hapo nyuma ya boma ya baba yako, kelele ya kila jioni, magombano ya kila wakati. Tutoto tutasikia harufu ya chapati ikipikwa na tutahamia huko, tutatukanwa, na tukitukanwa tutaenda kuambia wazazi wao, na vita kwa kijiji kila wakati. Unashika jogoo unataka kuchinja, italia kwao kwao, watoto wanajua hiyo ni ya kuchinjwa. Hata kama si ya kuchinjwa, watakuja huko. Na hiyo kazi ninawaambia Niliifanya nikiwa mdogo. Bora tusikie jogoo kwa kijiji mahali imelia, wote tumeenda. Na kumbe ilikuwa inashikwa ya kuuzwa, na sisi tunadhani ni ya kupikwa. Sasa nakusihi kwa jina la Yesu, just plan ahead of your life. Uweze kupanga, uwe na master plan of your life. Are we together? Kesho tutakuja kuona kitabu cha Ufunuo 13. Wiki hii tunasoma juu ya alama ya mnyama. Wiki hii, kesho Jumatatu, Jumanne, Jumatano, tuone vile dunia yote watu wanawekwa alama ya mnyama na watu wa Mungu vile watawekwa muhuri wa Mungu. Takuwa tunaguza unabii na tunaguza familia ili tuweze kujua na tuweze kuona. Na ndio kwa leo hapa nasema Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmos alionyeshwa, ni Ufunuo 13 fungu la kwanza, mnyama ambao ni wa ajabu. Na alipoonyeshwa anasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari, na mnyama huyo alikuwa namna gani? Mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana viremba 10, halafu na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, halafu na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka ambaye ndiyo shetani akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Tutakuja kuona huyu mnyama anapewa kiti na shetani ni nani, na alipopewa kiti alifanya nini? Swali, ni wangapi muko hapa mungetamani kujua juu ya huyo mnyama na wajue alipewa kiti ya kufanya nini? Inua mkono. Kwa hivyo ungetamani tuweze kuendelea na fundisho hilo. Kesho njoo na wageni wawili. Usije tu kujua peke yako, uje tujue. Wiki hii ndiyo ya mwisho. Na Sabato jioni saa kama hii tutakuwa wote tumefunga masanduku yetu tukiwa tayari kuondoka. Kwa jina la Yesu tukiomba tusilale Dodoma Sabato jioni. Kwa hivyo majioni haya yako hapa yote mpaka Ijumaa jioni. Wacha tusome tuone. Ukisikia muhuri wa Mungu, usikie alama ya mnyama, hiyo itakusaidia kuelewa. Na kama kuna rafiki yako ungependa okoke, jamani, shikwa na hasira takatifu, pembeleza yeye, umwambie aje, asante pastor. Peke yake kiongozi wetu ndiye anasema amina, na wengine mmefunga mdomo. Sijaelewa kama ni kuomba na sijaelewa kama ni ukasirika. Karibisha hata wazazi, karibisha hata wale mmezaliwa nao, karibisha hata majirani. Na kama wiki yote itaisha ukija peke yako bila kuleta mtu, hata malaika watakushangaa, huyu mtu ni sambuli gani kwa kweli? Na vile ninavyowaona mumetokea na sura nzuri, na leo mumeshinda na furaha, mpaka mchungaji Dora alikuwa anafurahi, na nikaona hata kama amefurahi hivi na mimi nijisukume kufurahi. Tukaanza kufurahi wote. Wapendwa, haleluya. Kesho kwa jina la Yesu, kesho kwa jina la Yesu, njoo na wageni wawili, na ukishindwa lete watatu, na kama utalemewa kabisa lete wanne. Amina. Tusimame tuombe. Leo sitawaambia msonge hapa mbele, nasikia kuna dalili ya manyunyu ambayo inaweza kuwa manyunyu bila kunyesha. Tutafanya maombi, lakini hata hivyo tunaposimama, na vile siwaambii muje mbele na mimi peke yangu nikae mbele, na hapo nitaonekana si mwerevu pia, maana ninasimama mbele peke yangu. Songeni hapa tuombe. Songeni hapa mbele tuombe. Na leo tumefanikiwa kwa sababu kiongozi wetu yuko hapa na mke wake. Wataomba waombe, maana akiponyoka hatutamuona tena. Songa hapa karibu, watu wote songeni hapa karibu, tubarikiwe. Ombi la mwisho. Leo kuna watu wa Mungu wamebatizwa. Amina.
Kesho ndio tutaita wote, kila mtu aje hapa mbele, wale ambao wanaojitoa. Hatutaomba mpaka wale mko kwa viti muhame na wote mtokee kwa hema hii upande huu, ndio tuweze kuomba kwa pamoja. Na kesho ndio tutawaita muje hapa mbele ili waombewe kesho. Na sababu hiyo leo tutafanyiwa kuombewa tukiwa pamoja. Wale mmekaa kwa hema ni mtu wa kamera peke yake, lakini we ujiangalie uone kama wewe si wa kamera, hama uhame, maana usikae kama wa kamera na huna dalili. Wale msonge hapa mbele. Na wewe umetoka kwa hema, usikwame hapo kwa mlango kuzuia watu, muache watu wa kamera peke yao. Na kwa sababu hata wewe ni shahidi, huna dalili ya kamera, hama huko uje upande huu. Wapendwa wa haleluya. Nimeona watu wa Dodoma kati, nyinyi ni watu wazuri. Kwa kusema ukweli, mnapendeza. Na hata wageni wetu wale tumekuja nao kutoka Kenya, tukila chakula cha mchana na wako hapa, waliniambia watu hapa ni watu wazuri sana. Wako hapa wachungaji wale tumekuja nao kutoka Kenya, inueni mikono, nisiwaambie hawa maneno ambao si ya kweli. Si mlisema hawa watu ni wazuri? Si mumefurahi kukaa kwao? Hata mchungaji mmoja tulikaa naye hapa akaniambia, mimi ningetamani hata kuishi hapa. Tena kile chakula wanakula wamependeza, wamefurahia, ni chakula kitamu, utaratibu mzuri, tumefurahia. Na ni wiki moja, na hata hiyo tulikuja na tabu ya milele, maana tulikuja masaa 24, na hii wiki kabla haijaisha wameshafurahi. Je, na wiki hii tumeanza itakuwaje? Na kama nyinyi ni wazuri namna hii, shikweni na hasira takatifu, mulete kila mtu wageni wawili, ili kuanzia kesho tubarikiwe pamoja. Amina. Yule kijana rafiki yetu anatusaidia vitabu hapa mwisho kwa taa, utapata kitabu cha familia juu ya master plan ya kuachilia uwezo wako na unabii ambao tumeanza before Jesus comes. Tutasoma wiki hii, ziko hapo 4,000 ya unabii 6,000, na maana naamini hazitawatosha. Kama utangoja kununua siku ya Jumanne, ikiwa zitakuwa zimeisha usihofu, labda siku ingine tukija, maana na ninakuja kuhubiri kule Iringa, inaitwa Kihesa. Kihesa. Kihesa, ninakuja kuhubiri upande huo, ni mbali. Ikikushinda ikiwa hapa nje, si hata wewe ni shahidi, hutakuja Kihesa. Mtumishi wa Bwana atuombee.
Basi tuombe. Baba na Mungu wetu, asante kwa ajili ya wasaa huu mzuri ambao umetupatia kusikia kutoka kwako. Habari nzima ya kaya na familia, jinsi ambavyo umemtumia mtumishi wako, maarifa makubwa aliyotupatia, hebu tusaidie yakapate nafasi katikati ya maisha yetu, na kwa namna pekee sana familia nyingi zikapone kwa utukufu wa jina lako. Asante pia hata kwa ajili ya masomo ya neno lako yatakayoanza kesho tena na kuendelea hata siku ya Ijumaa. Mada hizi, ebu kwa namna ya pekee sana ruhusu Roho wako Mtakatifu kwa wingi pasipo kipimo katika mikutano yetu hii, ili kwa namna ya pekee sana kadri mtumishi wako Pastor Njuguna atakapokuwa akifunua neno lako kwetu, tukaelewe ukweli huu wa neno lako, na kwa namna ya pekee sana tukachague kufuata, na mwisho wa siku japo Bwana sote tuwe miongoni mwa wateule wako. Baraka zako za namna mbalimbali hebu na zikambatane na kila mmoja wetu, na kwa namna ya pekee sana hata kwa ajili ya wageni wetu ambao wamenyoosha mikono yao, ambao wametoka nchi jirani ya Kenya wakaja kujumuika nasi kwa mafundisho. Ebu wanyoshe mkono wako wa baraka ukawabariki sana wao pamoja na familia zao. Nasi tukitoka sasa wote hapa, Kwa mapumziko ya usiku wa leo, tangulia safari zetu. Wengine tutatembea kwa miguu kuelekea majumbani, wengine tutapanda vyombo vya usafiri. Kila mmoja wetu kwa namna yake, kama ulivyotuleta kwa usalama hapa, turejeshe tena maeneo yetu kwa usalama, na kwa namna ya pekee sana tukalihimidi na kulitukuza jina lako. Na hivi ndivyo tunavyoomba katika jina la Yesu Kristo, amen. Jamani, karibuni tena kesho. Usisahau kuja na mgeni. Mungu atubariki.